Bwana kocha mkuu wa Simba Mhispania Franco Pablo amekuja kivingine katika kikosi chake akimtaka kila mchezaji kufanya mazoezi binafsi. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification. Ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, unaambiwa Pablo aleta balaa jipya Simba, na ni kwamba kocha mkuu wa Simba Sport Club Mhispania mwite Franco Pablo amekuja kivingine katika kikosi chake akimtaka kila mchezaji kufanya mazoezi binafsi. Hiyo ni katika kuhakikisha kila mchezaji anakuwa na fikizi ya kutosha ndani ya uwanja, wakati kikosi hicho kilipokuwa kinajiandaa ama kikijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati kocha huyo akipambania fikizi kikosini kwake, tayari uongozi kocha mpya wa viungo wa Simba Don Daniel Di Castro ameanza na mkwara mzito kwenye majukumu yake ndani ya Simba baada ya juzi Jumanne kuwaweka kikaoni ama kikao kizito mastaa wa kikosi hicho. Raia wa Hispania amekuja kuchukua nafasi ya kocha Mtunisia Adel Zrane ambaye alisitishiwa mkataba wake Oktoba 26 mwaka huu. Lakini pia juzi Jumanne wa timu hiyo umemleta kocha mpya wa viungo kutoka Hispania Don Daniel D Castro. Na unaambiwa moja wa viongozi kutoka ndani ya benchi la ufundi la Simba imepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa mazoezi ya timu pekee hayatoshi kwa mchezaji, hivyo kocha amesisitiza ni lazima kwa kila mchezaji kufanya mazoezi ya ziada. Kiongozi huyo alisema Pablo ndani ya wakati atafanya mambo mawili ambayo kutengeneza mfumo kwa kuwapa mbinu za uchezaji na fitness. Lakini aliongezea kuwa Castro alianza kazi rasmi katika mazoezi yaliyofanyika uwanja wa Boko Veterani hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kwa muda wote alionekana kufuatilia kwa ukaribu kabisa namna ambavyo wachezaji walikuwa wakifanya program walizopewa. Katika kuonyesha kuwa alikuwa akiwafuatilia kwa umakini, mara tu baada ya mazoezi hayo alikuwa akizungumza na mchezaji mmoja huku akitumia muda mwingi kuzungumza na Gadiel Michael na Kibu Dennis. Naam, kabla tujaendelea zaidi pia nikukumbushe Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa kocha huyo amepanga kusitisha hilo kwa wachezaji baada ya kuona upungufu huo katika mchezo wa kirafiki waliocheza dhidi ya Cambiaso Academy hivi karibuni. Na haya ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema kocha ndani ya wiki hii ametumia muda mwingi kwa kuangalia kikosi chake mazoezini na kuomba mchezo mmoja wa kirafiki maalum kwa ajili ya kuangalia upungufu wa wachezaji wake. Kikubwa alichogundua ni timu kukosa umakini katika kufunga mabao, na hilo limetokana na kukosa kujiamini na fitness ndogo. Haraka akaingiza kila mchezaji kufanya mazoezi ya binafsi nje, akaagiza kila mchezaji kufanya mazoezi ya binafsi nje ya timu kwa ajili ya kuongeza fikizi, na hilo si ombi, ni amri, kila mmoja lazima afanye kwa lengo la kutengeneza utimamu wa mwili, alisema kiongozi huyo. Lakini tulipomfuata kocha msaidizi wa Simba Thierry Hitimana, raia wa Rwanda, alisema kocha mkuu amesisitiza nidhamu, umoja na ushirikiano katika timu pamoja na kila mmoja kufuata maelekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa mazoezini. Nami niseme nitamatishe hapo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.